Unajua kuna mambo ingine ukiambia watoto wa siku hizi hawawezi wakaelewa. Hmm? Unapata tu mtoto amezaliwa amejua kuvaa kiatu mzuri, eh? Chakula yenye anakula ni ile chakula soft soft kama Weetabix, eh? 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 Na ingine inaitangwa sosi. Mtoto anafurahia kabisa, eh? Lakini nataka kukwambia kitambo watoto walikuwa wanapitia kwa shida bwana. Hmm? Wakati huo unatunga miguu chini bwana. Eh? Unatunga miguu chini kabisa, wewe ndio unaenda ukipigana na kokoto kwa barabara. Eh? Unaenda ukipigana na kokoto kwa barabara ukitembea. Alafu ukiangalia hivi ile kinyasa yenye mtu amevaa wakati huo iko na kila aina ya kala. Pande ya nyuma kuna red, pande ingine kuna black. Yaani inaenda ikipiga hazard. Hmm? Kifika mahali pa stop iko na kala yake hapo hivyo. Eh? Iko mpaka na green light. Eh? Ya kukwambia pita tu endelea. Hmm? Lakini ukiambia mtoto wa siku hizi ati sijui ati wakati huo kulikuwanga na vinyasa zenye ziko na maviraka nyuma, kila kala iko nyuma yake, atakwambia namna gani bwana, hiyo ni uongo. Kwa sababu hawajui. Hmm? Sasa mtoto akiamuka hivi anataka mkate, mtoto akiamuka hivi anataka sijui, anataka peremende. Kimwambia huna amelia. Hakuna shindo kwani namna gani? Nakwambia wakati wetu bwana, ulikuwa unakaa hivi kwanza, wacha hivyo. Unajua wakati huo ulikuwa unapewa uji, hmm? Uji ilikuwa sio soft kama yenye wanakunywanga saa hii. Unapata mtoto ametengenezewa uji soft kabisa, imechanganywa vitu zingine tamu tamu hapo. Hii iko soft kabisa kama lami ya Mchina. Wakati huo uji yenye ulikuwa unakunywa ilikuwa inakaa ni kama iko na kokoto ndani. Zile mavitu ziko ndani ndani, inakaa ni kama iko na kokoto ndani. Na si ati unapewa ati kiupole. Wacha nikwambie, haukuwa unapewa polepole. Ulikuwa unashikwa hivi, unawekwa hapa katikati ya miguu, alafu mama yako anakushika hivi mapua, anakupatia hiyo uji. Ukitaka kukunywa ukunywe, ukitaka kukufa shauri yako. Eh? Sasa ukifinywa hivi mapua, unajua lazima utaifuta by force. Eh? Ukilia unakunywa, ukilia unakunywa, ukinyamaza unafinywa mapua, ukilia unakunywa. Nakwambia bwana, wakati huo bwana, watu walikuwa wanapitia kwa shida. Hmm? Hey. Alafu unapata mtu amedunga mguu chini, anatembea kabisa, amejikasa, anaenda mzuri, anapigana na mawe kwa barabara akitembea. Hmm? Mpaka unapata mguu imepasuka inakaa bwana kama tairi ya trakta bwana. Nakwambia zingine aki Mungu anatoanga watu mbali bwana. Mungu anatoanga watu mbali kabisa. Mbali mbali kabisa. Hmm? Hey. Alafu wakati huo kama ungekosea, ukosea kitu kitoko hivi, ungekuwa unaitwa, unasikia tu mamako amekwambia kuja, kuja toto sitakutandika. Jaribu uende. Ile kichapo utapata bwana. Mpaka utakuwa unaona kama hiyo sio mama yako mwenye amekuzaa. Eh? Lakini ni vizuri tulikuwa tunapitia katika hiyo hali ya kututengeneza tukue vile tuko siku ya leo. Hmm? Saa hizi unapata katoto kamesaliwa tayari kameshajua mpaka hata kukula githeri bwana. Nikajanja. Katoto kamesaliwa mpaka unajua hata ile maneno kanazungumza mpaka unashindwa namna gani. Hmm? Mimi nasemanga kweli maisha ya kitambo aki ilikuwanga maisha pia ilikuwanga na discipline ndani yake bwana. Ilikuwanga na discipline ndani yake kabisa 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 kabisa. Hmm? Ungetoka tu hivi uende kwa jirani, uende kule kwa jirani hivi. Nakwambia kurudi ile kichapo ungetandikwa. Ungetandikwa. Nikwambie tu Temina, nikikupata kwa kina Naliaka ukikula. Nakwambia utatambua. Na kweli ilikuanga ni ukweli. Akikupata huko mama yako akupata kwa kina Naliaka ukikula, ile kichapo atakutandika, utakuwa unaona kama wewe si mama yako. Eh? Alafu tulikuwanga na zile TV za black and white. Mnaenda kuwatch TV, mnatoka kama kilomita 2 mnaenda kuwatch TV bwana kwa jirani. Eh? Naenda kuwatch Tausi kwa TV ya jirani. Mkirudi bwana, mnatandikwa kama umbwa. Hmm?